Kama wanabunge la mwananchi tunafaa tujiulize, why do we exist? Kazi yetu ni nini kama bunge la mwananchi? Kazi yetu ni kutetea maslahi ya mwananchi. Kwa hivyo hata kama uko chama pande gani na mambo inaenda vibaya, just speak up. Tuliambiwa hapa na bwana speaker, tusiuziwe uoga na tusikue watu wa kuogopa. Kama gharama ya chakula iko juu, tusiseme haiko juu na iko juu, kwa sababu huo ndio ukweli, ama sio? So kazi ya bunge la mwananchi ni kutetea ukweli na ukweli kwenye umesimamia. Hapa tuko na watu kutoka chama mbalimbali, tuko na wale wa Azimio, tuko hata na pande ile ingine, na wote tunawaheshimu na tunaheshimu pia vile nyinyi mnaamini. Although mimi naamini pande ile ya Azimio, kwa hivyo lazima nitetee nikiwa pande ya Azimio. Kwa hivyo msione kama tunawa sideline, hata nyinyi mko na mambo yenu, labda mtapea nafasi pia na nyinyi muongee uzuri wa pande hiyo ingine. That is why we have bunge la mwananchi. So mi ningependa kuongea mambo mbili tu. Mwanzo, mambo ya ajira hapa Kajiado, kwa sababu tuko Kajiado hapa kuna a lot of nepotism. Kazi ikifika, watu wanaenda interview, wanapita, wengine wako even overqualified, lakini ikipita ni appointment, unakuta ati sijui mbunge alisema hii lazima iende kwa jamii fulani, sijui MCA alisema hii lazima iende kwa jamii fulani. Jameni, hivyo ndio tutaishi kwa hii nchi? Hapa Kajiado tuko jamii zote. Kwa hivyo tuheshimiane tu hivyo kwamba tuko jamii zote na tupatiane nafasi hivyo. Huyu akipata, kesho mwingine apate, kesho kutwa mwingine apate. Mwisho, Mr. Yogo, mimi ningepropose hivi, kwa sababu chama yetu ya ODM kidogo inafifia saa zingine, si huyu mwanaume akuwe ametusimamia kwa hapa Kajiado North kama chairman wetu, tusiendelee kuwa mayatima. Kwa hivyo Bwana Yogo, go think about it, tusimamie kwa chama ya ODM so that tukue na mwelekeo tena. Tunajua wewe connection yako iko another level, tusimamie pande hiyo. Asante sana. Pia kama Rika hapa ni mwanachama wa ODM, tutasaidiana hivyo, hata mimi tukiwa hapo tutasaidiana hivyo, tuendelee mbele. Bwana Kaucho, karibu sana, tunafurahia vile unaongea, tunafurahia maoni yako pale, tunakuona kila siku kwa YouTube kila mahali, na tunafurahia, endelea sana. Hata sorry. Hata Bulldozer ako ndani ya nyumba atajiongelea, sitaki kuguza mambo yake, atajiongelea hapa akifika hapa. Pia tusaidiane tukiendaga mbele na Bwana Barongo pia. Asanteni sana, tutaendelea kuongea. Asante.
Mheshimiwa Barongo, dakika moja. Onami,